Ndo uchomaji wa mkaa, unawekwa miti, unawekwa udongo. Jifunze kuchoma mkaa.
Sasa hapa unaona hapa tanuri likiiva, piga maboga hapa au mahindi la kijani.
Eh. Ehe. Kuna kuwa imeacha mbolea?
Eh.
Ah.
Balaa, watu wanapendaga sana sehemu za mkaa kupanda maboga au mahindi.
Miti lake linakuwa kubwa bua lake.
Kwa miti ni mbolea
Sana.
Yaani mkaa wenyewe lile jivu lile ule mchanga wake ule. Balaa.
Maximum kwa hiyo miti, kwa uzoefu wako ni gunia ngapi?
Hizi. Hapa mapaipu yale ya kilo 100 yale manne ukosi.
Manne. Bana ndogo sana.
Kulingana na miti yenyewe. Kulingana na miti kwa sababu hii ni mikorosho.
Ah, okay.
Ila ungekuwa mkwaju.
Ah.
Bosi wewe. Na maana hata mkaa wake unakuwa sio mzito kivile.
Manne yanauzwaje huko?
Gunia moja. Kwa msimu huu wa mvua 120,000.
Kwa manne hapo nina 400,000.
Eh.
Kwa nikiuza mawili basi mchezo umeisha.
Ukiuza mawili
Mawili unabaki unatumia.
Eh. Kwa msimu huu wa mvua lakini sio jua.
Jua likiwaka ngapi?
Jua likiwaka unaweza kuuza 60, 50. Yaani hapo jua ni mtu anakuwa hana shida na mkaa.
Yeah.
Mkaa sasa umepanda.
Kwa hiyo saizi watu kupikia kuni hawapikii.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anatafuta mkaa kokote ulipo.
Kwa biashara chapu.
Hata kuni unaona watu kuni? Wanahifadhi kipindi cha jua.
Ndio.
Ikifika msimu wa mvua, kuni moja wewe uwezi ukauziwa 500.
Alishakuwa tena.
Eh.
Sawa sawa.
Yanga anasajili wachezaji amfunge Simba. Lakini Yanga kimataifa. Yaani Yanga kimataifa ni mke wetu. Yanga kimataifa mke wetu anakataa hilo swala. Kwani Yanga kimataifa mke wetu sio mke wetu? Eh? Yaani kimataifa Yanga wewe mwanamke wewe hujui kupika. Sina maajabu wakati mimi ndo nimesababisha ligi inaonekana kwetu bora. Kwani ni wewe? Kwani wewe? Haya, ngoja niulize, kwani wewe ndio ulikuwa unaonekana bora? Wewe na Simba nani bora? Wewe na Simba barani Afrika nani bora? Haya. Mimi club umesikia blaza? Blaza, mimi klabu bingwa naingia robo mara nne mfululizo, muda huo wewe ndio unachukua ligi kuu makombe. Wewe si makombe ya ligi kuu ndio ulikuwa unaongoza kwa kuchukua, kwa nini sasa ufiki kokote?